Tunaona bwana Harmonize amemfuta umeneja mkewe aliyekuwa mchumba wake kwa pete kabisa. Mapenzi bwana katika kazi ya.
Mimi nishawahi kusema, unakumbuka, nishawahi kusema kwamba hakuna mapenzi na kazi, alafu nishakwambia kwamba hakuna mapenzi kati ya Makonde na Msukuma yani. Yaani huwezi kutoka Mwanza ukaja kumpenda mtu huko Mtwara. Yaani hivyo vitu vya uongo. Kwa hiyo walikuwepo tu watu hapo ambao wapo katika kudanganyana danganyana. Kwa hiyo vitu ambavyo vilijulikana ambavyo haviwezi kutoboa miaka miwili mwaka havijafika. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafahamu tu wanagombana, wataachana na vitu vyote walivyopeana watakuja kunyang'anyana. Kwa hiyo nyie ndio msiojua, lakini sisi tulishajua na nishasema hakuna mapenzi kati ya Msukuma na Makonde. Yaani utoke Mwanza mpaka Mtwara unampenda mtu, kitu kigumu sana. Msukuma mapenzi yake yanaishia Morogoro. Narudia tena, yaani mtu anayetoka Mwanza kapenda mwisho kabisa Morogoro, akifika kuanzia Dar kokote huko hakuna mapenzi.
Kajala 1 and 2 zote kwisha, zimebanduliwa plate number sasa hivi.
Ya, zile ni gari zilikuwa za kumvuta tu mama aje pale atulie. Kwa ni kitu cha kawaida tu kwa mwanaume kuchukua vitu vyake, kawaida tu kibongo bongo yani. Kwa hiyo ilikuwa inajulikana kabisa kwamba Kajala atatoka pale na atanyang'anywa zile gari. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, mama kazalilika, yeye na mwanae wote wametafunwa, mwisho wa siku wote wametolewa.
Kwa upande wako unaona Kajala amechangia mchango gani mkubwa au ametia hasara zaidi katika Konde Gang?
Kajala mchango aliochangia hakuna, hasara aliotia hakuna. Yeye kaenda kutumika yeye kama yeye. Hakuna msaada wote aliofanya kwa Harmonize. Kwa hiyo yeye kaenda kama yeye, katumika kama yeye alivyo Harmonize alivyotaka kumtumia. Mwisho wa siku Kajala kaondoka, na hiyo yote inatokea kutokana na Harmonize yani hakuwahi labda kipindi anamsifia Kajala, anamwimbia nyimbo, anamuona mtamu, labda alikuwa ana date naye kipindi kashavuta bangi. Sasa inaonekana kuna siku alikuwa anaenda kula mzigo wa Kajala bangi, ndo akaona hamna cha maana. Kwa hiyo unajua ukishakula vitu vyako unaweza kaona kitu kama size yako, kumbe kitu kinapwaya. Kwa hiyo mwisho wa siku Harmonize kaenda pale live, yani macho makavu. Kaona mzigo sio wenyewe, kaamua kumwacha tu mama aondoke.
Katika show ambayo imefanyika kule Kendwa Beach Zanzibar, baada ya show nasikia bwana Harmonize alienda ukweni kule. Tunakumbuka kwamba Harmonize bado hajatoa taraka kwa Sara, kwa hiyo ameenda ukweni kule kwa magoti, nasikia amelia sana kwa mama mkwe.
Hizo ni
Anataka apashe makabichi.
hizo ni story tu, lakini Harmonize yeye ana mwanamke mwingine, sio Sara wala nini. Lakini watu jinsi wanavyojua kutengeneza tengeneza mazingira ndo kama hivyo, lakini Harmonize hawezi kwenda kwa Sara na Sara hawezi kumrudia. Sara mzungu. Mzungu yani wazungu hawanaga hizo za kurudi nyuma. Sara yani alishampenda Harmonize, Harmonize akaenda mapepe, mwisho wa siku ndo hivyo yani kwamba wameshaachana na Sara hawezi kurudiana na Harmonize hata kama ataenda kufanya nini. Sasa Sara Harmonize atamnunulia nini? Sara atamnunulia range? Kwamba Sara atapagawa na range.
Alirudi kupata mali zake pale, unakumbuka?
Ya mali alirudi kufuata kama sheria tu ya kutaka mali, alikuja kumtikisa tu amuonyeshe, kwa sababu mali nyingi ni za kwake. Kwa hiyo alikuja kutikisa, lakini mwisho wa siku simuona. Yaani alikuwa ugomvi ule wa Kiswahili wa kudaiana nini, mwisho wa siku akaamua poa, baki na hivyo vitu.
Kwa umeneja wa Salam na umesema hamna kitu, nafikiri itai affect nini Konde Gang? Je, atakuwepo akampita akafika level za Diamond Platnumz?
Ya Salamu yeye nguvu yake ni kubwa.
Nguvu ya Salam.
Lakini kwa kusema kwamba Harmonize atapanda ama atashuka, hiyo ni extra kama yeye msanii sasa. Kwa sababu unaweza ukawa na meneja mzuri, lakini mwisho wa siku kazi kubwa ni ya kwako wewe mwenyewe msanii. Kwa sababu meneja anaweza akakushauri kitu na mwisho wa siku usifanye kile kitu, bado haitaonekana kazi ya meneja. Kwa sababu unapokuwa na meneja lazima ukubali kushauriwa. Meneja anapokuambia bwana hii ngoma tusitoe, unabidi ukubali kwamba meneja akasema ngoma tusitoe. Sasa unaweza kumweka meneja, na mara nyingi mimi nakwambia hawa meneja wetu unaona kina Salamu kina nani ni mameneja vivuli. Yaani ni mameneja vivuli kwamba huwezi, yani unaweza ukawa meneja unamsimamia msanii, lakini msanii ana nguvu kuliko wewe meneja. Sasa inapofika kipindi kwamba Harmonize anaweza kawa yuko na Salamu, sawa, Salamu ni meneja international, ana connection nyingi, lakini kama hatosikilizwa Salamu bado haitomsaidia hakitu Harmonize. Kwa lazima kama unakubali kwamba mimi na meneja wangu Salamu, meneja ndo yani mimi nitaimba, meneja ndo atakuwa ananipa muongozo kwamba bwana tufanye hiki, tufanye hiki, tufanye hiki. Lakini mwisho wa siku kama meneja atakuja tu hata hamna anachokifanya, atakuwa kama mshipa tu pale, hawezi kupata kitu chochote. Lakini Diamond yeye unaweza kukuta Diamond anafanikiwa, Diamond anawasikiliza mameneja wake.
Kuna kitu anaambiwa bwana hiki na hiki, hata ukisikiza kwamba zile ngoma zake anaachia ni album ni ipi, walikuwa anakaa na meneja wake, alikuwa anagombana kabisa. Salamu anamwambia bwana hii ngoma sitaki iwepo. Diamond atakasirika, atafanyaje? Mwisho wa siku ngoma haitokuwepo. Sasa ni kitu ambacho kama hicho ambacho tunachokiongelea kwamba shida sio kuwa meneja mkubwa. Shida je, unapoenda utasikilizwa? Kwa kama huko
Nimepita comment nyingi katika Instagram, watu wanasema mmemwekea mtego Konde Boy bwana. Mnataka mumshushe kabisa. Kwa hiyo mnamtumia Salamu kama aende pale kuivuruga Konde Gang. Na kwa sababu sasa hivi Konde Gang ipo katika inaning'inia katika deadline, ikiangalika sasa hivi wapo wasanii wawili tu, Harmonize pamoja na Ibra. Kwa hiyo Salamu anaenda kuiteketeza kabisa. Kwa nini mnafanya hivi mtoto wenu?
Hiyo plani haipo. Plani ya Salamu kwenda kuiteketeza Konde Gang hiyo haipo. Hizo ni story ambazo watu wanapenda kuzitengeneza. Lakini Salamu anaondoka, anaenda kwa Harmonize yeye kwa shida zake. Yaani yeye kwa kutengeneza mazingira kuonekana kwamba ana uwezo wa kumkuza kila mtu. Kwa sisi kama familia tunaliacha ili jukumu kwamba tumuone kwamba wewe unajiona unamkuza mtu ki international, unajifanya hivyo na hivi. Kwa aende akapambane, aone changamoto za wasanii.
Harmonize ana uwezo wa kumlipa Salamu?
Atalipwa, lakini sio pesa ambayo inaweza kawa sawa na alipotoka. Swala la kulipwa atalipwa, lakini haiwezi kuwa pesa sawa sawa na Wasafi.
Diamond anamshikilia sana Salamu, atashuka.
Amna Diamond, yani Diamond kiroho safi, yani Diamond zako yani anaga zile kwamba kaondoka mtu sio kafanya hivi na nini. Yani Diamond yani yeye ana kiroho safi, yani umeondoka umeondoka, ulikuwepo ulikuwepo. Na yani anaga ile kusema kwamba baba mtu kaondoka ipo hivi na hivi. Kwa hiyo Diamond swala la kuondoka Salamu Diamond haliwezi kumuaffect kichochote kile. Yaani kama Salamu kaondoka, ameondoka fresh.
Alipe hela za watu bwana, Diamond anadaiwa hela za Salamu.
Diamond adaiwa.
Anatamba tuna Rolls Royce.
Milioni 700. Wewe kwa akili yako Salamu amkopeshe mtu milioni 700. Oe, machekesha sana. Milioni 700 ni hela nyingi sana. Yaani Salamu hajamkopesha Diamond milioni 700. Salamu aliagizwa tu. Kwa hivyo vitu vingine vyote vinaongeleka ni vitu vya kizushi tu. Kwa Salamu ameondoka, hana deni lolote, ni makubaliano tu ambayo hayakuwa sawa, lakini sio ya kudaiana.
Wanasema kuna pesa zilitoka na kampuni ya Ziki, zilikuwa kama bilioni 3 hivi. Kwa hiyo katika zile bilioni 3 nasikia Salamu ya kwake ilikuwa milioni 800. Kwa hiyo Mondi akakata 700, Salamu akabaki na 100, akamwambia hizi nitakufidia bwana, 4 ikishafanya mambo yake. 4 imeenda mjini, lakini Diamond bado hela zipo katika management zimeshikiliwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kulikuwa na mkanganyiko kama huo hapo, na ndio maana Salamu amezila sasa.
Salamu hakuna, yani hakuna issue yoyote ambayo Salamu inahusiana na pesa kuondoka Wasafi. Yaani huo ndio ukweli ambao upo. Yaani hakuna issue yoyote ambayo imemfanya Salamu aondoke Wasafi inayohusiana na pesa. Salamu ameondoka Wasafi ni kwa kujiona kwamba ni mkubwa kuliko lebo. Sawa? Yaani ni kujiona mkubwa kuliko lebo. Kwa hiyo kama unajiona mkubwa kuliko lebo, yaani lazima ukubali. Ukubali kupisha au ukubali kushuka. Sasa kama umekubali umeshindwa kushuka, basi pisha, acha lebo iendelee. Yaani na wewe uendelee kujiona mkubwa nje ya lebo. Kwa hiyo hakuna mambo ya pesa, hakuna nini. Diamond hamna mtu yote anadaiana naye. Yaani Diamond ni mtu ambaye kwa nje unaweza kumuongelea vibaya, lakini ni mzungu sana. Kwa hiyo hana mtu anayedaiana naye. Salamu amdai Diamond na hawezi kumdai. Kwa sababu pesa zake alikuwa analipwa kila mwisho wa mwezi, pesa inaingia, posho zinaingia.
Tuambie basi kosa nini?
Kosa ndio hilo kwamba yeye anajiona ni mkubwa kuliko lebo. Yaani ukishajiona mkubwa kuliko lebo, Wasafi huwezi kukaa. Yaani Wasafi wanachokifanya Wasafi ni kwamba tunaishi kwa furaha. Tunaishi kwa mikataba. Yaani tunaishi kwa makubaliano ambayo tumejipangia. Sasa akitokea mtu akitaka kujifanya yeye mkubwa, akitaka kujifanya mimi bila mimi hapo Wasafi hapawezi kwenda, hicho kitu ndio kitu ambacho yani Wasafi wanakipiga vita yani. Yaani kitu ambacho kinachopigwa vita Wasafi kwamba mtu kujifanya mkubwa kuliko wenzie, kujifanya mkubwa kuliko taasisi. Kwa hiyo ukishafikia hatua hiyo, pale lazima utaondoka, lazima utaondoka kwa sababu yani hakuna mtu ambaye atakaweza kukubaliana na hilo swala. Kwa hiyo Salamu ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Anaweza akaenda kwa Harmonize, akaenda kuwa mkubwa huko, lakini sio Wasafi. Wasafi tunaishi, kila mtu ana mkataba wake. Huwezi kwa Salamu, huwezi kuwa mkubwa kuliko Fela. Kati kila mtu ana mkataba wake. Wote ni mameneja, kila mtu ana mkataba wake. Fela ana mkataba wake, Tale ana mkataba wake, Salamu ana mkataba wake. Sasa unapotaka kuwa wewe mkubwa kuliko mameneja wenzio wote, kitu ambacho Wasafi hawezi kukubali. Lakini nakuhakikishia Salamu anaondoka Wasafi. Lakini japokuwa anaondoka Wasafi, hatachukua mwaka mmoja huko anapokwenda. Hatachukua mwaka mmoja huko anapokwenda.
Atataka tena kurudi Wasafi. Yaani hiyo nakwambia uisave tena kwa sababu mimi huwa naongeaga vitu na havichukui muda mrefu, mwenyewe unafahamu vinajitokeza hivyo hivyo kama nilivyokuwa naongea. Kwa hiyo achukui mwaka mmoja Salamu anapoenda.
Bwana meneja, asante kwa muda wako.
Da, say fresh ndugu yangu.
Bwana, ni chimbo moja tu konki hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla, nazungumzia Planta Media. Kama huja subscribe, kumbuka kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha utagusa kengele mara moja tu kwa ajili ya kuturn on post notification, na punde tu channel lako la kijanja linapo drop habari zote hapa mjini utakuwa wa kwanza kuzinyaka. Bwana, be updated ndani ya Planta Media.